Kamati ya afya ya Seneti imeitaka serikali ya kaunti ya Kiambu chini ya gavana Kimani Wamatangi niwerathi kuimarisha utoaji wa huduma za afya katika kaunti hiyo. Ikiwa katika ziara yake hospitali ya rufaa ya Kiambu, kamati hiyo imesikitishwa na idadi kubwa ya kina mama wa umri mdogo ambao walikuwa wamezuiliwa katika hospitali hiyo kwa kukosa fedha za kulipa bili ya hospitali. Pia maswali yameibuka kuhusu usafi wa mazingira na upungufu wa vifaa muhimu. Victor Ngaruiya anatuarifu zaidi.
Ni katika hospitali ya rufaa ya Kiambu ambapo kamati ya afya ya seneti ikiongozwa na mwenyekiti wake ambaye pia ni seneta wa Uasin Gishu Jackson Mandago ilifika kwa ziara ya ghafla kutathmini hali ya utoaji huduma. Baada ya kuzuru hospitali hiyo, kamati hiyo imependekeza kuboreshwa kwa mifumo ya kidijitali, huku wakisikitishwa na idadi kubwa ya kina mama wa umri mdogo waliojifungua ila wamezuiliwa hospitalini kwa muda mrefu.
First thing that we witnessed this morning is the downtime of the payment system, and we want to urge the service provider together with the responsible people in the department to make sure there is a redundancy measure for the system.
Maseneta hao pia wameonyesha wasiwasi kuhusu ukosefu wa miundombinu hitajika na mazingira mabovu hospitalini humo.
The exinerator where the dirt, the medical leftovers, where they are packed. Yes, they are in nylon bags, they are okay. But we have families living next to them. And I've just asked them, if it were you with your family next to such a facility, will you accept to stay in such a place?
Ile changamoto tumeweza kupata pale wasichana ambao wameweza kujifungua na wamefungiwa katika hapo hospitali ni changamoto ambayo haifai kuwa tena. Hatuoni kwa nini ichukue muda mrefu, miezi 2, miezi 3 kushughulikia.
Haya yanajiri majuma mawili baada ya madaktari wa hospitali hiyo kusitisha mgomo uliokuwa umedumu kwa siku 151. Kamati hiyo imeahidi kuwasilisha ripoti bungeni na kufuatilia utekelezaji wa mapendekezo yake. Victor Ngaruiya, NTV.
Baadhi ya viongozi kutoka